Kabisa Pastor Ezekiel, unajua nilivyomuunganisha 2020 alifungua makanisa mengi Shanzu, akafungua kanisa Mavueni Kenya. Ana makanisa mengi sana, na yeye alitaka miujiza, alitaka kutukuzwa, alitaka yeye awe Mungu, aonekane kama ni Mungu, yani watu wamsujudie. Masharti yake huwa ni magumu sana. Sasa leo natoa siri za Pastor Ezekiel, ana siri 10 za Pastor Ezekiel ambazo ukweli uliofichika kati ya King Cobra uhusiano na Pastor Ezekiel katika chama. Siri ya kwanza Pastor Ezekiel, kwanza kabisa
Kwa hizi tunaweza tukaita zile secret, labda secret nini?
ni siri ambazo secret, yani secret mission ambazo Pastor Ezekiel huwa anazifanya watu ambao hawajijui, sababu watu hawana muujiza, leo hiki kesho hiki.
Inakuwaje?
Anabadilika kama joka, anakuwa nyoka wa kijani, anabadilika sana sana sana, na kila badilika
Na hilo joka linakuwa linafanya kazi nini kubwa?
linazonga mle kwenye zile maiti, kama vile kufanya ibada, kutukuza. Likitoka pale ile joka hilo linakwenda sehemu nyingine.
Mbele yako nishakwambia ni King Cobra, King Majoka. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification punde habari zetu zitakapokuwa hewani. Umetuambia kwamba kuna chumba cha siri. Hapa imekaaje kimchakato?
Kwanza kabisa Pastor Ezekiel, unajua nilivyomuunganisha 2020 alifungua makanisa mengi Shanzu, akafungua kanisa Mavueni Kenya. Ana makanisa mengi sana, na yeye alitaka miujiza, alitaka kutukuzwa, alitaka yeye awe Mungu, aonekane kama ni Mungu, yani watu wamsujudie. Masharti yake huwa ni magumu sana. Sasa leo natoa siri za Pastor Ezekiel, ana siri 10 za Pastor Ezekiel ambazo ukweli uliofichika kati ya King Cobra uhusiano na Pastor Ezekiel katika chama. Siri ya kwanza Pastor Ezekiel, kwanza kabisa
Kwa hizi tunaweza tukaita zile secret, labda secret nini?
ni siri ambazo secret, yani secret mission ambazo Pastor Ezekiel huwa anazifanya watu ambao hawajijui, sababu watu hawana muujiza, leo hiki kesho hiki. Mimi nimeamua leo niongee kwa sababu naona niongee, siogopi lolote, siogopi kufa, maana mimi siwezi kufa, maana mimi ni kiongozi na nguvu kubwa, siwezi kufa. Ndio maana naongea, hata nikimtangaza hapa mtandaoni nitangaze, msikie dunia. Nataka dunia ielewe Pastor Ezekiel uchafu anaofanya, kwa sababu alitaka yeye nimuunganishe kwenye mambo ya muujiza, masharti yake ni magumu, na akachagua mikataba 10. Hii mikataba 10 lazima aitekeleze, aitekeleze. Lakini wenzake ambao wanaounganisha kwa utajiri wa kawaida, wao hawana masharti magumu.
Okay, twende kwa direct kwa mwenyewe ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Jamani, msikie jinsi gani mauchafu na madudu ambayo anayafanya Pastor Ezekiel Odero, pia na ule ushirikina na uchawi ambao anaofanya Pastor Ezekiel Odero. Hebu tueleze hapa mekaaje?
Kwanza kabisa Pastor Ezekiel, siri ya kwanza, huwa aliua watu wengi sana kipindi afungua kanisa lake Mavueni. Aliua maelfu ya watu. Aliua watu wengi sana, ndugu zake, ameua waumini wake wengi na kunywa damu za watu. Hii ni sharti ili aweze kuwa kama Mungu. Anataka aweze kuwa na muujiza mikubwa zaidi, kwa sababu kuna jini tulimpa, jini Shanta, yuko ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo yuko yeye Pastor Ezekiel, yuko nayo jini anaishi ndani ya mwili wake. Kwa hiyo aliua watu wengi sana na kunywa damu za watu. Ushahidi wake, kanisa la Mavueni kuna waumini walikufa wengi sana, mpaka ifika wakati serikali iliingilia kati. Hata mimi pia nilio
Serikali ya Kenya. Unajua watu ukiwaambia serikali wewe unaelezea kwamba mtu tunayemwelezea hapa ni Pastor Ezekiel Odero na hayo anayoyafanya ambao ni maovu ya kusikitisha. Au usilie kijana, najua kwamba huyu ndo alimuunga Pastor Ezekiel Odero, kidogo machozi yanamtoka. Kwa hiyo tunaendelea jamani, kwa hiyo tunaombeni kikubwa mkumbuke kwamba kijana alimuunganisha moja kwa moja. Umesema ilikuwaje kwaje kwanza?
Lucifer, mama saidie niongee. Kwanza unajua mtu jifikirie, mtu unamuunganisha afu anaua watu wengi, na wakati wewe ndio uliomuunganisha, inasikitisha sana. Anaingia kwenye mikataba ambayo mikubwa, kisa anataka kutukuzwa. Aliua watu wengi mpaka ifika wakati serikali ya Kenya ilikuwa imeingilia kati. Serikali iliingilia kati na ikamshtaki. Ilipomshtaki akawa anahukumiwa kufungwa, kesi zikawa nyingi kule Kenya. Mavueni pale kanisa lake lilifungwa, akabidi kanisa lake ahamishe tena Shanzu. Haikuwa shida, akampigia mkuu wa chama. Akampigia simu mkuu, akamwambia kwamba mwambie huyu Patra aliyekuunganisha mwenye dhamana hakutengenezee kesi ya kufutia kesi. Kwa hiyo mimi nilipewa, sikutaka hata kumfutia kesi, nataka mimi ashtakiwe afungwe, kwa sababu mimi sikupenda mtu umemuunganisha, umemwambia afanye hiki, bado yeye anataka atukuzwe, anataka afanye masharti mengine, anaongeza mwenyewe ili awe Mungu, kitu ambacho kinasikitisha sana. Kwa hiyo nilivyompa vile, basi tukawa tumemfutia kesi kupitia nguvu za giza za majini yetu, tukatuma jini Boza akafuta kesi ya chama.
Kule Kenya. Kwa hiyo kesi ikawa imeisha hivyo, na maana hajakamatwa, lakini aliua waumini wengi. Nafikiri hata watu mmeona kesi zake, serikali ilivyokuwa kila siku serikali inamtafuta huku na huku, mara mke wake, mara nini, majanga makubwa. Kwa hiyo watu ambao hamjui.
Kwa nini anamiliki? Umesema kwamba anafanya makubwa, na hizo ni kafara ambazo anazifanya za Freemason au ni kafara gani?
Yaani unajua kwenye Freemason, kwenye chama, ndio maana nasema hivi chama hichi ni kizuri. Sisi tumepewa uwezo wa kumiliki majini na kuya control kadri unavyotaka wewe. Lakini unajua hata kwenye pale ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi, alipomweka Adamu na Eva aliwapa kila kitu. Lakini aliwapa kila kitu bado hakuwa na shukrani. Wewe si chama viongozi, tunakupa kila kitu. Unajua kuna wanachama wengi. Ndio maana kuna wengine wapo kwenye chama hichi wanatesa wenzao. Yaani hata kama kwenye chama usimtese mwenzako, angalia mwenzako maskini, msaidie maskini, muunganishe na yeye awe pate pesa za majini. Kishukuru akushukuru. Lakini kuna wengine hapo kwenye chama huko, wanachama wengine wapo kwenye chama lakini wananyanyasa wenzao. Yaani yupo kwenye chama tabia zifanani. Mwingine anakuja kutukuzwa kama yeye vile. Yeye chama ameonyesha vizuri. Lakini mikataba mingine anajiongezea mwenyewe, anataka kuwa Mungu. Ndio maana ukuta mtu mwingine amekufa, msishangae. Ndio maana kuna wengine ukisikia mtu kafa kwenye chama cha Freemason, yeye pale anatoa kafara za watu. Kuwa watu haturuhusiwi kuua mtu bila sababu maalum. Japokuwa kuna uwezo kama kuna mtu ambaye ni adui yako. Ila kuna kipengele ambacho kabisa kimefika hapa hatua kabisa, yani kuna mtu mwingine hawezi kufanikiwa bila kuua mtu. Hawezi kutoboa kwa sababu kuna madhabahu, unakuta kuna madhabahu amewekewa na ndugu zake. Lazima tu ndugu yake tumuue, amewekewa madhabahu ili yeye afike level kubwa. Asipokufa ndugu yake hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo Pastor Ezekiel hizo kafara anazofanya ni kafara za chama, lakini ziko chini yake yeye, kwa manufaa yake yeye. Sisi viongozi hatutaki, sisi tunataka wanyama.
Unahisi labda kuna kipindi itafika mwisho wa ye Pastor Ezekiel Odero, labda na yeye ukafika mwisho wake?
Lazima afe. Lazima afe. Na Pastor Ezekiel mimi namtabiria kabisa, niongee ukweli kabisa. Pastor Ezekiel 2026. 2026 mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Kumwona duniani hapa ni ngumu sana. Labda mkataba mwingine huwa auvunje mkataba, ila amehukumiwa kufa. Kwa hiyo naongea hapa kama leo uongo. Nishamtabiria Dida kifo, Dida akafa. Nishatabiria wasanii wengi tu wamekufa. Mwasema King Cobra, King Cobra sijui unatabiria watu kufa kweli, wewe hivi na hivi, wewe ni kama Mungu. Mimi nikasema sawa. Huwa naongea hapa hapa kabisa siri za chama. Pastor Ezekiel 2026 hawezi kuwa duniani. Mwezi wa 8 Pastor Ezekiel lazima afe. Tena atakufa siku ya Alhamisi kama siku yake ya bahati. Kwa sababu makosa anafanya makubwa mno. Unajua kwenye chama huku unapewa kila kitu, unapewa pesa. Kwa nini wewe usitumie hizo pesa kwa manufaa yako mwenyewe? Unataka pesa wenzako ili weje? Umeona? Kwa hiyo siri ya pili ambayo nataka kwa hapa ya Pastor Ezekiel kwamba ana chumba cha siri, huwa anafanya mapenzi na maiti.
Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunaendelea na ndugu yetu hapa kwamba atueleze mambo makubwa yanayomhusu. Je, hicho chumba na hiyo miili ambayo unaisema huwa anakuwa nayo pale pale au huwa anachukua sehemu mbalimbali?
Kwanza kabisa kwa wale ambao mnaishi Kenya, sio kama naongea King Cobra hapa, mnaona King Cobra sini anaongea si nini. Pastor Ezekiel pale Kenya kuna chumba kimoja cha kuhifadhia maiti, mochwari yake mkabala na kanisa lake, kinaitwa Milele Funeral Home. Milele Funeral Home kipo Kenya, Nairobi.
Nairobi pale.
Kwa nyinyi mnaokaa Kenya jamani, nendeni pale. Kile chumba hata serikali iliingilia kati. Kwa nini nafungua pale chumba? Amefungua chumba cha kuhifadhia maiti, zile maiti ambazo zimekufa, zingine hazina ndugu, zingine ambazo za umini wake zinalala mle. Kuna zingine maiti ziko katika ulimwengu wa kiroho, zipo hai, ila yeye ameziua kiroho, kimwili tu.
Ay, bwana, unasikia hayo ni baadhi ya maovu ambayo tayari Pastor Ezekiel Odero wa Kenya anayafanya. Tuliambia kabisa tutafata story hii punde hadi punde, mwanzo mwisho, tujue maovu na ushirikina ambao wanaofanya. Unajua anasema hii dunia kwamba unaweza ukamwamini mtu lakini akawa ndivyo sivyo. Je, kwa nini anafanya haya maovu? Kwa hiyo kumbe kimwili hao watu bado wanatembea na hapo hii dunia.
Wapo wanaishi. Ndio maana kuna watu wengi sana, yaani hata watu wenye naongea, kuna wengine ndugu zenu wamekufa. Mimi nafikiri mtu kafa, lakini mtu hajafa. Wapo kiroho, kuzimu wapo. Sisi ndio tunaowaona. Mimi naona wapo. Maana mimi mtu anaponicheki King Cobra naomba msaada, hata naona madhabahu yake jinsi yalivyo, najua kuna ndugu yake fulani amekufa, lakini yuko na anamzunguka. Ndio hizo roho ambazo zinaweza kusumbua. Kwa hiyo sasa kile chumba ambacho anacho ni cha siri. Mle kuna majini wachafu. Sasa yeye anamiliki hadi pepo wachafu.
Sisi ambao mimi pepo chafu sitaki mtu amiliki pepo chafu, kwa sababu hao sisi tuna control kwa shida maalum. Ila yeye anamiliki pepo chafu chumba chake ambacho kinaitwa Milele Funeral Home. Mle analala na maiti, afanya nazo mapenzi. Hata mke wake kuna wakati mwingine huwa halali na mke wake. Yaani hata usione vile ndoa ameoa sisi Sara, mke wake na yeye ni mchungaji. Usimuone mimi Sara yeye pale Sara anaishi maisha ya tabu sana. Maisha ya tabu sana yaani mwanamke, lakini kuna baadhi hata anaingiliwa kinyume na maumbile. Na pesa.
Bana, we ambaye huja subscribe nishakwambia na kuomba subscribe. Bado tunaendelea na history. History najua wengi inatisha na inasikitisha. Lakini kikubwa mkumbuke kwamba pasipo Mungu hakuna litakalotendeka. Bado tunaendelea na kijana wetu ambaye yeye amekutana na Pastor Ezekiel Odero, pia walimeshafanya kazi mara nyingi na pia amewahi kumuunganisha kwenye chama. Maisha aliyopitia ni magumu na haya anayofanya Ezekiel ni magumu, naambia kwenye chama hayatakiwi. Ndio maana kila siku Nairobi inaangamia. Umetuambia kwamba mambo anayoyafanya kidogo yanaenda kinyume. Pia ulituambia kuna vitu vingine, tueleze hivyo vitu vingine ambavyo vipo kwa Pastor Ezekiel Odero.
Mimi naomba, ndio maana nasema hivi, siogopi kufa. Yaani na kama kweli naongea kumdhalilisha, hata majini Lucifer hawezi miaka niua. Wakuu wangu nafikiri wanasikia, hawezi wakafanya chochote. Tena wananisifu kuongea ukweli wa Pastor Ezekiel. Mtu ambaye umemuunganisha bado anafanya mambo ya kijinga, anafanya mambo kinyume, anataka yeye awe Mungu. Bora afanye, yani bora kama angefanya masharti ya kawaida, mimi hata singemtangaza. Yeye anamtangaza sababu anafanya mambo ambayo mimi mwenyewe siyapendi, anataka atukuzwe. Maana kwenye chama hichi kizuri, lakini watu wanachafua chama. Mtu akuja huku anaunganishwa, anabadilika, anataka yeye aonekane yeye ndio Mungu. Wakati huo kuna wakuu hawataki sisi kututii. Mimi hata mimi laiti angenipigia simu kwamba msamaha. Na hata hivi akiniambia kwamba msamaha sikubali. Siri ya tatu. Kwanza kabisa Pastor Ezekiel huwa anabadilika na kuwa nyoka katika chumba chake cha kuhifadhia maiti, Milele Funeral Home. Kuna muda anabadilika na kuwa joka mkubwa sana. Joka sawaka. Bonge.
Joka sawa.
Yaani anakuwa umbo la nyoka, huwa anabadilika. Unajua yeye anataka kutukuzwa. Unapotaka kutukuzwa kuna maagano ambayo huwa yapo. Huwa anabadilika na kuwa nyoka. Na mimi ambayo kile ambayo mimi mpaka leo hii kinaniuma sana, kinaniuma sana, kinaniuma sana. Sababu mimi ninapomuunganisha mtu, kama mtu nikimuunganisha anataka kutukuzwa, lazima achukue damu yangu kidogo. Kwa hicho kitu ambacho ninacho hapa, kuna damu nilichanja, nikaweka kwenye mafuta ya jini shanta, nikamtumia Kenya. Yeye aliniambia kwamba yeye damu ana kazi nayo kwa maagano mengine, lakini damu yangu mimi
Hapo anapogeuka joka. Je, akigeuka kwa joka inakuwaje? Inakuwaje?
anabadilika kwa joka, anakuwa nyoka wa kijani, anabadilika sana sana sana, na kila badilika
Na hilo joka linakuwa linafanya kazi nini kubwa?
linazonga mle kwenye zile maiti, kama vile kufanya ibada, kutukuza. Likitoka pale ile joka hilo linakwenda sehemu nyingine.
Tulisikia pia joka lake hilo kubwa linameza baadhi ya watu, pia linameza misukule, pia hilo joka linatema hela
Ndio hivyo, anatema hela sana, na joka ambayo hilo linampatia kila siku milioni 50. Milioni kwa yeye ndani mle.
milioni 50.
Alafu pia kuna yeye mwenyewe anakuwa nyoka. Lakini pia kuna joka analimiliki.
Bwana wewe ambaye huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification.